Bana, tusikilizane kidogo, kuna tangazo hapa.
Kama ambavyo umejionea matchmaking imefanywa kwa uangalifu wa hali ya juu.
Sisi ambao tulikuja kwa ajili ya kushuhudia Face Off tayari tumeshamaliza, kwa tunaomba tutoke nje ili tuweze kuacha ukumbi uwe set up na vitu vingine.
Vile tumeweka mechi ambazo ni very popular. Kwa hiyo wapenzi wa ndondi wataenjoy.
Tunaomba na management ya ukumbi kwamba sisi wote ambao tulikuja kushuhudia hapa Face Off Dar es Salaam, The Don Masaki, tunaomba sasa turejee nje kwa sababu tayari tumeshamaliza zoezi, ili tuachie watu wa ukumbi waweze kufanya setup zingine, kwa sababu tuna kazi nyingi za kufanya kuelekea kesho usiku wa radi nchini Tanzania.
Lakini nimeona tuko kwenye ukumbi wa kisasa kabisa. Hii inaashiria nini kwenye ndondi Tanzania? Kwa kweli kwanza niseme kwamba ni tumepata upendeleo wa pekee na tumepata imani kubwa. Tumeaminiwa kuzindua ukumbi kama unavyoona investment kama hii.
So ladies and gentlemen, tunaomba kwa mara ya mwisho, tunaomba tusubiri nje wale wote ambao tushamaliza, tunaomba tutoke nje ili tuweze kupisha setup ya vitu vingine.
Huenda wakataka kufanya tamasha lingine lolote ndondi, lakini hii pia ni gateway kama tasnia ya ndondi sasa tumeaminiwa na tunapata fursa ya kuzindua ukumbi kama huu. Kwa hiyo niseme kwamba ni kwa chama lakini familia ya ndondi imepata imani kubwa, imepata fursa hii ya kuzindua ukumbi ni ukumbi wenye hali ya juu, na sisi kama waandaaji tunashukuru sana kwa kuaminiwa kupewa ukumbi huu kuzindua na mapambano hii kuelekea kesho.
Tunaomba tutoke nje ili tuweze kupisha setup. K4 Security, tunaomba tusaidiane kidogo. K4 Security, tunaomba tusaidiane. Watu wote wanatakiwa kwenda nje isipokuwa wale ambao watakuwa na kazi maalum. K4 Security, tunaomba watu wote ambao
Ramadhani Nasibu anakwenda kucheza na Toto kutoka Afrika Kusini.
wanatakiwa kwenda nje isipokuwa wale wenye kazi maalum hapa ndani.
Pambano ni nzito gani, lakini tutegemee pambano la aina gani?
Watu wote tunaomba twende nje ili tuweze kupisha ukumbi kwa ajili ya setup za vitu vingine.
Angalia hapo, angalia hapo. Tutegemee pambano zuri kama unavyofahamu TOTO HELEBE amekuwa active sana, lakini kama unavyofahamu
K4 Securities, naomba mtusaidie katika hili.
vijana wetu Nasibu sasa ni kwa muda hajacheza na ni bondia mzuri.
Watu wote twende nje.
Kwa hiyo kwake hii ni nafasi sasa ya kuwa active na kurudi tena kwenye level za juu na kuelekea viwango vya kimataifa.
Tuna watu wa nini wanataka kufunga uwanja, wanataka kufunga ulingo. Tuna watu wa Azam TV wanataka kufanya setup ya vipindi vingine kwa ajili ya kesho.
Kwa hiyo pambano litakuwa kali, nafikiri wale wanaomfahamu vizuri Nasibu, pambano litakuwa kali.
Naomba wote tutoke nje isipokuwa wale ambao wanatakiwa kubaki tu.
Okay, sawa. Kwa ni mtu ambaye
DJ.